Guys, ya leo nimeweza kutembelea maeneo ya Bamba na kwenye meet and greet leo nimepatana na Ruby Kache mwenyewe, ndio huyu hapa. Ah, Ruby jameni, mambo?
Poa.
Ah, ukiwa huku mjini basi unavaa hivyo.
Kwani kuna shida gani? Na mimi ni Mgiriama.
Unajua sisi tukiona kule kwa TikTok na slay, lakini sasa huku mjini jameni.
Aya, wacha kuslay kuwe huko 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 ni mtini.
Ha.
Haya, niambie una mazuri gani leo?
Ah, mimi nilikuwa nimekuja kukumeet nikusalimie, na pia juzi nilikuwa kule maeneo ya Chonyi nikawaongelea tu story ya madisco. Watu wengi wakareact wakasema kwamba disco ziachiliwe, disco zifungwe, yaani maoni tu ya watu wengi. Sasa nimekuja kwako leo, nataka kukuuliza wewe, je, wataka disco zifunguliwe ama zisifunguliwe?
Kwa maoni yangu mimi ningetaka ama ningeomba disco matanga, disco vumbi zikatishwe, kwa sababu kusema ule ukweli, disco ndio inachangia sana hizi mimba za mapema, watoto sijui kutoenda shule. Yeah. Kimaoni yangu mimi.
Shangazi wa Taifa mwenyewe kama CS Aisha Jumwa alisema kwamba madisko yafunguliwe. Mbona wewe unatia mdomo ya kwamba madisko yafungwe? Kwa nini?
Hayo ni maoni yake, lakini mimi ambaye nimekaa huku, ambaye nimekuwa mimi najua the real situation ambayo iko huku, ningesema yasitishwe kwa sababu mimi ndo naona chenye ambacho kinafanyika.
Aha.
Alafu nikiwa yani kwa wakati wangu wa madisco vumbi, nikiwa shule tuseme primary pale high school, yani tuseme nilikuwa najikinga sana na vitu kama hizo, ndio maana unaniona hata nimesurvive nimefika hapa, kwa sababu kusema ukweli, wale waliokuwa na hiyo tabia ya kuenda madisco na waliishia patu, yani waliishia patupu. Kuna wenye walijazwa mimba, kuna wenye waliacha shule, wengine sijui wakafanya nini. Kwa hivyo mimi kiupande wangu sisemi namkosoa shangazi yetu, kwanza ukimwona mwambie nimemsalimia, lakini yasitishwe ama
Ah, mimi siwezi sema kwa sababu mimi tu ni natangaza kenye labda pengine wananchi watakuwa wamesema. So maoni yangu mimi naona tu yako in between yani. Ikisema yafunguliwe haya, mwingine akisema yaachwe, mimi niko sawa. Ruby hapa amesema kwamba madisco yafungwe. Sijui wewe mpenzi mtazamaji utasema hivi, utasema vipi? Huu ndo Ruby Kache, mlisema niwalete Ruby Kache. Ruby Kache mwenyewe ndio huyo humble girl mwenyewe, ako na shape kama vile mnamuona kila wakati, yani anang'ara kule TikTok. Kule TikTok by the way unafanya nini?
Ah, si umesema nang'ara TikTok, lazima ukuwa unajua anafanya nini.
Unang'ara kuna lakini kuna mimi najua, lakini kuna wale wenye hawajui, labda una act, unachekesha, wanajua unafanya nini?
Wanajua, wanajua.
So guys, ni hivyo.
That was our time.
Yeah, huku Bamba.
Subscribe to her YouTube channel. Kwa majina anaitwa Lydia Mwachiru, mtangazaji wetu wa Kimijikenda.
Aha. Oh yes.